Kutokana na majanga ambayo yanaendelea kule Rufiji. Hali ya Rufiji kama ambavyo kila mmoja wetu anatambua, kwa mwaka huu mafuriko yamekuwa makubwa kupita kiasi. Tunayafananisha mafuriko ya mwaka huu kama mafuriko yaliyowahi kutokea miaka ya 72 na miaka ya 74. Leo tumeshuhudia shehena ya vyakula ambayo imetolewa na ndugu zetu wa ASAS pamoja na ndugu zetu wa ORYX. ORYX wametoa mitungi pamoja na majiko ambayo wananchi wa Rufiji hasa walio makambini watakwenda kutumia. Lakini pia ORYX kwa kushirikiana na ASAS wametoa vyakula ambavyo vyakula hivi vitakwenda kutolewa kwa wananchi wote walio makambini ambao wanahifadhiwa na wanahudumiwa na serikali kwa wakati huu. Na nimchukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rais, yeye tayari amekwisha elekeza utolewaji wa shehena ya vyakula pia mchele, maharage pamoja na unga pamoja na vyakula vingine ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza vinakuja kule Rufiji kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wa Rufiji ambao wamekumbwa na maafa ya mafuriko yaliyotokea kwa mwaka huu. Niendelee kuwasihi wadau Watanzania wa Rufiji, lakini Watanzania wote kwa ujumla katika maeneo yao, wale wenye nafasi ambao wanaona wanataka kutoa kwa ajili ya ndugu zao, tunawakaribisha Rufiji. Mpango wa muda mfupi ni kwenda kuhakikisha kwamba kaya zote ambazo zimeathirika zinasaidiwa. Wale ambao hawana pa kukaa, yako maeneo tuliyoandaa ya serikali watakaa hapo. Lakini wale ambao wamepata ndugu wa kukaa, serikali itaendelea kuangalia ni namna gani tuweze kuwasaidia, hasa katika eneo la mbegu. Na hili tumejipanga na Waziri wa Kilimo, na mimi mwenyewe tayari nimekwisha toa mchango wa takriban milioni 50 kusaidia kununua mbegu baada ya mafuriko ziweze kununuliwa mbegu na kuwasaidia Watanzania katika maeneo hayo. Tunawashukuru sana ASAS, tunawashukuru sana ORYX kwa msaada huu mkubwa waliotupatia. Thamani ya vyakula ni zaidi ya milioni 52 tukijumlisha pamoja na thamani ya majiko madogo, majiko makubwa, lakini pia tukijumlisha mitungi midogo na mitungi mikubwa ya gesi ambao wametupatia. Kwa ujumla mzigo wote huu una thamani ya zaidi ya milioni 70.
Kwa hiyo sisi ORYX pamoja na wenzetu wa ASAS tumeshirikiana kwa pamoja katika kushika mkono wenzetu wa Rufiji kupitia kwa Waziri Mchengerwa kwa kutoa misaada ya vyakula pamoja na nishati ya kupikia. Kwa hiyo leo tunakabidhi vyakula pamoja na nishati ya kupikia kwa maana ya mitungi ya gesi. Tumetoa mitungi ya gesi mikubwa 100 pamoja na majiko, lakini pia tumetoa mitungi ya gesi midogo ili iweze mitungi ya gesi midogo ili iweze kwenda kusaidia kwenye kaya pamoja na kambi mbalimbali ambazo sasa hivi zinahudumia wenzetu ambao wameathirika na mafuriko. Kwa upande wa vyakula kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba tumetoa tani 10 za mchele, maziwa pamoja mafuta ya kupikia pamoja na unga. Kwa hiyo pamoja na hayo ni kwamba tunasema poleni sana wenzetu wa Rufiji, ORYX pamoja na ASAS. Tunatoa pole kwa Mheshimiwa Waziri na wananchi wa Rufiji kwa ujumla.
Kwa wananchi wa Rufiji ambao bila shaka tunatambua wamepata changamoto ya mafuriko. Kwa hiyo sisi kama ASAS hili jambo limetugusa na tumeamua kutoa mchango wetu kwa ajili ya kuwapa faraja katika kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa ASAS kumpa pole Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwa maana ya kwamba tuko pamoja naye katika kipindi hiki kigumu, lakini tunaonyesha namna ya kuguswa kipekee kabisa kutokana na wenzetu ambavyo umepata hiyo changamoto. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tunasema pole sana Mheshimiwa Waziri, na huu msaada ambao tumeupatia ni kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa ASAS. Tunakushukuru sana na tunawapa pole pia wananchi wa Rufiji kwa haya maafa ambayo wameyapata. Asanteni sana. Lakini kwa uchache labda niseme sisi kama ASAS tumetoa chakula ambacho kina mchele, tumetoa tani 10 za mchele na pia tumetoa tani 10 za unga wa ugali au sembe. Lakini pia tumetoa maziwa yanafika karibu pisi 1000 na ziada. Lakini pia tumetoa maziwa, tumetoa mafuta ya kupikia yanafika lita 3000.